Maisha vile niwaambia, maisha Mungu hawezi kupatia kila kitu. Mungu hawezi kupatia kila, hawezi kupatia kila. Unajua kuna sura zile zinaitisha, zina attract pesa. Nguruwe. Oh, ipatia nguruwe hata kitu kidogo. Yeah. Ni kama sisi wote tunapewa. Ngoja, wacha nishike tu kwa niaba yake. Lete we. Oya, oya, oya. Kamu tu. Tulete. Uko nazo bado? Ziko wapi? Ulikuwa umempea? Ah. Enyewe kweli, nguruwe ni zote. Nimeelewa nguruwe ni ipi. Hey! You have a very bright future behind you. Where do you see yourself 5 years from now? Woo! Hey, muliwa nguruwe. Hey. Hata hii ni confidence. Anauza nguruwe msikitini. Hey, confidence. Ah, yani nafurahi. Unajua hakuna kitu kizuri. Unajua kuna sura hapa nzuri nzuri ukiangalia. Pisi kali. Nyingine hapa. Unajua zile sura unaonaga kabla uchukue mkopo wenye uhitaji. Sura ambayo unakutaga mbele ya bank ukienda kuchukua mkopo ambayo hauhitaji. Sura nzuri nzuri. Alafu kuna masura ukishindwa kulipa mkopo. Kuna hizi sura Baba Levo wakati hana pesa, toa tu pesa kwa Baba Levo. Unajua Baba Levo 5 years ago wakati hakuwa na kitu. Hiyo sura. Na nyingi naziona tu hapa VIP. Kama sio pesa, unajua kuna sura ukiwa nayo Mungu mwenyewe ndo anaamua mpee pesa. Kama hana pesa huyu atateseka Dar es Salaam. Mpatie tu pesa. Babu nguruwe. Oi. Oi. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama haya. Nguruwe usijali, nguruwe zipo, kesho tunazivichinja. Soko ipo. Na upande huu unachanganya. Huko hata siangalii tena. Kuna kimini kimevaliwa pale. Na picha ambazo zimechorwa kwenye mguu. Tusiite nguruwe tena, ni kama zimekataa. Nguruwe imekataa kabisa. Yaani hata vile tunaongea, Vunja Bei, mnaona kama tunaweza msaidia. Tunaweza fungua nini WhatsApp group ya mkopo. Munipatie nimpelekee alafu lete tu nimpelekee alafu hakuna ati hata usishinde ukihesabu. Why you passing in the middle of my interview? I love you. Hii ndio unataka nimpelekee. Basi. Nyingine? Sasa. Baka ameamuka. Pesa ni nzuri. Pesa. Nguruwe. Kwa sababu sasa mimi ni manager. Tunagawana vizuri. Nauli. Kule unakoenda hata wewe ndio ujitafutie. Kwani itakuwa lazima kila mtu afanye kazi yake. Tumekuja kutafuta wote. Oh, sikasiriki, sikasiriki. Unajua inaweza kuwa bana si mtu mzuri. Tanzania kuna mambo ya ajabu. Unajua nilikutana na msanii backstage. Yaani kijana ako na muziki, ananiambia ako na muziki. Hajulikani. Yaani underground ndio ameanza. Lakini anatembea ameinama. Akaniambia, unajua ni mambo ya kubeba gitaa nini na nini. Ni gitaa bana inainamisha. Sasa swali tu, ikiwa kila mtu abebe kile anatembeaga nacho cha kazi, malaya abebe nini? Atembee na vitanda? Kuna kitu kizuri kinaendelea.
Unajua nimekuja, usifikirie nimekuja kazi. My brother, sikuja kazi. Nimekuja holiday. Kwa sababu every Tuesday tuko na kitu kinaitwa rush hour. Unaona? Ni mbio za paka na dogi town. Sasa shida, polisi wa riot na siafu wako na the same characteristic. Unajua vile siafu, ukisimama kwa siafu, siafu haina adabu. Siafu itapanda ipite kisigino pole pole, ipande ipite goti. Asante, kumbe tuliandika na wewe. Ipite pole pole, ipite kwenye mapaja pole pole, haiguzi chochote, inafika pale pale kwenye Twin Tower, hapo ndio inagojea. Wakati uko stori zako nzuri nzuri, uko karibu kupatiwa, tufanye example. Hey, hey, hey. Oya. Hey. Buda. Buda. Anaitwaje huyu? Huyu wa nini? Anaitwa Kidali. Kidali. Hebu tufanye example. Una nini mfukoni? Aule ameisha. Davido huyo hayuko. Nimejaribu. Sasa wakati mko na kuja, kuja. So wakati mnaongea yani na boss, mko na story nzuri. Ndio sasa hiyo siafu anaamua, anafanya piki piki ponki, anaangalia ni which tower to attack. Piki piki pon. Han. Anafinya tower moja. Sasa hiyo unaongea na bosi, unajua kuna maeneo huwezi guza in public. Sasa inabidi unatafuta mbinu mbadala. Sasa shida ya siafu, anakuwaga alive hata ukimng'oa. Mwili unatoka, kichwa kinabaki kimenata vivyo hivyo. Sasa na kumbe hakupanda peke yake. Kuna ndugu zake wako huko wamekuja kumsaidia. Hata wao wameona ni kama kichwa kimeharibika, wacha twende tumsaidie. Pia nao. Sasa polisi wa Kenya wako na tabia kama hizo. I never knew kuna sehemu ukiguzwa sauti inapotea. Juzi niko maandamanoni, hey, hey. Karao, kumbe sikujua ni karao. Alikuja amevaa plain cloth. Akuja akiwa live on TikTok kama kila mtu. Yeye ni Gen Z pia. Professor, come, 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 ongea na wasee. Akaweka selfie hivi. Mimi naangalia selfie. Sasa naanza kuongelesha wasee. Huu mkono uliokuwa free kidogo ukaingia ha kwenye, nikashindwa ni mimi nimefinywa, ni huyu anafinyana, kwa sababu huyu mwenye simu haoneshi emotions. Hata ukimwangalia hana ubaya, mtu mzuri, hata ako live. Yeye ndo anasema tap tap on the screen, share the live. Huu mkono mwingine uko kwa share the live, ameshika live. Sasa ananiuliza, professor, waongeleshe, sina sauti. Kumbe kuna mahali ukiguzwa, kuna sehemu ukiguzwa kama mwanaume sauti, button ya sauti ilikuwa hapo. Hivyo vile amenishika, tunaenda na yeye, ananipeleka kwa Land Cruiser, tukiongea ananiambia, professor, yani unanipendeza sana wewe, wewe ni boys wangu. Cheki mimi. Naangalia mwenye kunishika na mahali nimeshikwa hazifanani. Kwa hivyo nikiwa hapa, tafadhali mimi naomba kitu kimoja. Nimekuwa backstage. Kuna vijana hapa wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Watu wengine wako serious sana. Let me tell you. Kama mpaka hapo haukuwa umecheka, shida zako ni kubwa kuliko talanta yetu. Sio, yani you need a psychologist, sio sisi. Labda tungeita tunakuombea. Tunakuombea. Umesikia? Aki nguruwe imekuwa kwa hii nguruwe imekataa kabisa, imekataa. Ne? Ng'ombe, hakuna ng'ombe. Okay, mnyama yoyote azima. Oi, eh. Baba Levo pia hata yeye anatafuta kama sisi. Oi, nguruwe. Eh. Hata eh? Nguruwe unajua ni investor. Huyu anahitaji tu yani recuperating. Anahitaji recuperating. Yeah. Mabachelor kama uko hapa, ikifika wakati wa kutafuta mtu ambaye uta settle down, usiangalie sura, usiangalie umbo, angalia vidole vya mguu.
Anza kuangalia yule yako kando yako. Kama amevaa open na vidole vimetoka nje vikashika open, huyo ni wife material. Kama anavumilia uchungu wa lami, ndoa atavumilia. Haleluya. Vidole vya mguu, angalia tu. Keep checking, angalia. This is a medical fact. Medical fact number 2. Unajua ile fetus between age ya 0 na 14 weeks, all fetuses started out as a girl. Haya, angalia mwanaume aliye kando yako. Mwambie you must have been a very beautiful girl at some point.